Na mwanaukuu wa Mwafrika, nikuambie tu kuwa amani ya dunia hii inamtegemea sana mtaalam Donald Trump. Amani ya dunia hii, kwa sababu bila Donald Trump kushinda na kuwa rais wa Marekani, maana yake bado dunia itaendelea kupitia vita, kwa sababu ya sera za hawa ambao wamekuwa ni hasa ni wagombea, kwa sababu Joe Biden baada ya kumpisha Harris Kamala, sasa tumeona Harris Kamala naye anataka kuendeleza sera zile zile, kwa sababu ukumbuke kuwa wale wanaenda na sera za chama chao hiki cha Democratic, kwa sababu Biden ni Democratic, lakini Donald Trump Republican. Na Donald Trump ni mtu ambaye hapendi vita, ni mtu ambaye hataki vita viendelee huku duniani. Sasa kumbuka, amani ya dunia hii pasipo Donald Trump, bado dunia itaendelea kupitia kipindi kigumu, bado uchumi utaendelea kuporomoka, bado watu wataendelea kufa, bado yani ndivyo hivyo. Dunia hii inamhitaji Donald Trump. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Isaya Benson hapa, mimi nakuletea taarifa za mambo yanayoendelea huku duniani. Ndio maana nikakwambia dunia hii bila Donald Trump sijui itakuwa inaelekea wapi, kwa sababu kwa namna ambavyo Donald Trump ameongea umeona namna ambavyo Donald Trump ameongea na namna anavyoongea, basi tunajua kabisa amani ya dunia hii bila Donald Trump ni kitu hakiwezekani. Iwapo Kamala Harris atashinda uchaguzi wa Marekani, kutakuwa na vita na Urusi. Hii ni kauli ya mtaalam Donald Trump. Kulingana naye, anasema mgombea wa chama cha Democratic anataka kurejesha usajili wa kijeshi nchini Marekani. Unapompigia kura Harris, unapiga kura ya vita na Urusi. Je, kuna mtu anataka vita na Urusi? Ikibidi tutaingia vitani na Urusi, lakini ni afadhali tusiwe na vita na Urusi. Yeye anataka kurudisha rasimu, kuandika watoto wako na awapeleke kwenye vita ambavyo havipaswi kutokea, Trump alisema katika mkutano wa hadhara huko Las Vegas. Kamala Harris mwenyewe hakuzungumza kuhusu mipango ya kuanzisha usajili wa kijeshi, lakini aliahidi kuendeleza msaada wa kijeshi wa Kiev. Wale waliokuwa wananifuatilia kule kwenye ile channel ya IBM Channel, na sasa hapa tupo kwenye Ukuu wa Mwafrika, niliwahi kuongea wakati tu Biden na huyu Kamala wanaapishwa ndo wameingia, nikawaambia sasa jiandaeni, dunia imeingia vitani. Watu hawakuelewa. Ndio matokeo yake haya, kwa sababu Democratic ni wazee wa vurugu, wazee wa vita. Lakini Trump amekuwa mlengwa wa jaribio lingine la mauaji huko, lakini yuko salama na yuko sawa. Mbunge Marjorie Taylor Greene anaripoti kuwa kumekuwa na jaribio jingine la kumuua mgombea wa urais wa Marekani. Jaribio la kutaka kumuua kwa kumpiga risasi lilifanyika katika eneo ambalo Donald Trump alikuwa yuko hai na yuko vizuri. Risasi zilienda mbali zaidi wakati huu. The Secret Service walijibu milio ya risasi karibu na Donald Trump alipokuwa akiondoka kwenye klabu ya gofu huko West Palm Beach, gazeti la New York Post linaripoti. Mwanasiasa huyo lakini bado yuko salama. Kwa sababu anataka fujo ziendelee, ndio maana Donald Trump wanamtafuta kwa kila hali na mali. Okay, katika habari nyingine nasema Marekani inahofia kwamba Ukraine inaweza kupoteza vita msimu huu wa baridi na inafikiria kubadilisha sheria. Hii ni kwa mujibu wa Politico. Hiyo ni kwa sababu makamanda wa Urusi wanabadilisha mashambulizi yao ya anga ili kuharibu gridi ya nishati ya Ukraine. Maafisa wa Kiev wanaamini kuwa kupooza kwa vinu vitatu vya nyuklia kunaweza kuharibu uchumi na kudhoofisha msimamo wa nchi katika mazungumzo ya amani, kulingana na kipande kipya cha propaganda. Kwa sababu ya wasiwasi huu, utawala wa Biden ulilazimika kukagua vizuizi vya mgomo wa Ukraine dhidi ya Urusi kwa makombora ya ATACMS ya Magharibi na Storm Shadow, ingawa hakuna uamuzi wa mwisho bado. Nchi za Magharibi zinaendelea kujaribu kusukuma mbele uamuzi wa kurusha mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ya NATO dhidi ya Urusi kwa kutumia msururu wa makala za propaganda. Lengo la operesheni katika mkoa wa Kursk ilikuwa kugeuza wanajeshi wa Urusi kutoka Donbas. Kiev iliandaa mpango wa ushindi. Huyu ni Zelensky anaongea maneno haya, huyu Myahudi aliyechanganyikiwa huyu.
Kauli kuu ya mcheshi huyu au mchekeshaji comedian kutoka kwenye mahojiano ya CNN anasema wazo lilikuwa kuhamisha baadhi ya vikosi vya Urusi huko karibu na Kursk, na nadhani lilikuwa wazo sahihi. Hakukubali kwamba Ukraine imeshindwa, lakini alisema kuwa ilikuwa operation hatari na tulilielewa hilo, kwa sababu hataki kukiri kuwa hii operation imemshinda. Lakini anasema kwa sababu ya uwasilishaji wa polepole wa silaha, Ukraine haikuweza kuandaa vya kutosha hata brigedi 4 kati ya 14. Urusi ina faida 12 hadi 1 katika makombora dhidi ya Ukraine. Kiev hivi karibuni ilitangaza kwamba ilikuwa tayari na asilimia 2.5 hadi 1 walichanganyikiwa kwa sababu ya uongo. Lakini Warusi hutumia mabomu 4,000 ya angani kwa mwezi mashariki mwa Ukraine pekee na wamepiga asilimia 80 ya vifaa vya nishati. Kwa hiyo Zelensky anauliza magharibi kuidhinisha mgomo au kuondoa vikwazo kwenye viwanja vya ndege vya Urusi na makombora ya masafa marefu. Hadi sasa ruhusa kama hiyo haijatolewa kama rais alivyotaja. Wakati huo huo alikiri kwamba Urusi imeanza kuhamisha ndege zake kutoka kilomita 100 hadi 150 hadi 300 mpaka 500, na akawashutumu washirika wa magharibi kwa kusubiri kwa muda mrefu sana. Akiongea juu ya mpango wa ushindi ambao utawasilishwa kwa Biden, Zelensky alisema kwamba kuna alama tano, nne kati yao ndiyo kuu ambayo na moja ambayo tunahitaji baada ya vita. Kulingana naye, mpango huo unahusu usalama, msimamo wa kijiografia wa Ukraine, usaidizi mkubwa wa kijeshi ambao unapaswa kupatikana kwetu, na ili tuwe na uhuru wa jinsi ya kutumia rasilimali fulani. Hili pia linahusu usaidizi wa kiuchumi. Sehemu moja ya mpango wake ni kufanya maisha kuwa mabaya zaidi ndani ya shirikisho la Urusi, jambo ambalo litamfanya Putin kuwa tayari zaidi kufanya mazungumzo. Ndoto hizi ni ndoto za mchana za Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky. Katika taarifa nyingine, ni watu wachache tu wanaojua mpango wetu wa ushindi. Bild haijaona hilo na Ukraine haikubaliani na kufungia migogoro. Huyu ni mshauri wa Zelensky. Latvin alikanusha taarifa kwamba Zelensky yuko tayari kutoa Urusi kusitisha mapigano katika maeneo fulani ya mbele ambayo iliandikwa kuhusu leo na German Bild. Bild ilieneza uongo, anadai akibainisha kuwa kati ya watu wachache ambao kwa sasa wanahusika na Zelensky katika kuandaa mpango wa ushindi, hakuna aliyezungumza na Bild. Hakuna mtu kutoka Bild ambaye amewasiliana na timu inayounda mpango wa ushindi. Ukraine inapinga kabisa kufungia mzozo huo. Ni muhimu kwamba Marekani iunge mkono mpango wa ushindi na sio kujisalimisha. Mpango huo utawasilishwa kwa Marekani mwanzoni, ambayo inaweza kuhakikisha utekelezaji wake, Latvin alisema. Taarifa nyingine, njia ya kifo cha wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk, vifaa vya adui vilivyoteketezwa vilivyojaribu kupenya hadi Komarovka. Magari ya kivita ya NATO yaliharibiwa na askari wa kikosi cha jeshi la 14 na kikosi cha kutua cha Crimea katika kundi la vikosi vya kaskazini. Picha za kushindwa kwa magari ya kivita ya NATO na askari wa miguu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Wapiganaji wa kundi la vikosi vya kaskazini wanaharibu kwa kiasi kikubwa magari ya kivita na askari. Kama matokeo ya kazi iliyoratibiwa, magari kadhaa ya adui yalichomwa na sehemu za kupeleka adui ziliharibiwa. Kaskazini inawindwa au inawinda saa nzima kwa ajili ya vifaa na wafanyakazi wa vikosi vya uvamizi vya serikali ya Kivu. Hakuna mkaaji anayepaswa kujisikia salama kwenye udongo wa Kirusi au mgeni huyu. Lakini jeshi la Urusi lilivamia eneo la ngome la adui mgodi nambari 3 likitishia kukata njia ya mwisho ya ugavi kwa kundi la Ugreda la vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Wanajeshi wa Urusi tayari wameingia kwenye ngome ya wanajeshi wa Ukraine kwenye mgodi nambari 3 na wanajaribu kupata kificho huko. Njia pekee ya ugavi kwa wanajeshi wa Ukraine huko Ugreda ni umbali wa kilomita 4, vyanzo vya Ukraine vinaandika. Warusi wanakimbia hata kwa hatua kuzunguka mgodi wa Yuznodobuskaya Watatu kuelekea Ukraine wakijaribu kupata eneo lake la mashariki, asema afisa wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine Alex. Katika eneo la migodi hiyo namba 1 na namba 3 mapigano makali yanaendelea. Wachambuzi wa kijeshi wa Kivu pia waliripoti wakati wa mchana. Sasa wakati hayo yakiendelea huko Ulaya Mashariki, basi na Ulaya huko Mashariki ya Kati nako ni kuwa Yemeni ilishambulia Israeli na kwa makombora ya cruise na kuvunja ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Msemaji wa wazee wa Yemeni Nasrunid Amer alisema ulinzi wa anga wa Israeli ulirusha makombora 20 lakini hawakuweza kuyazuia. Aliita shambulio hilo ni mwanzo tu. Jenerali wa wazee wa Gaza Yahya Saree alisema lengo la shambulio hilo lilikuwa kituo cha kijeshi katika mji wa Jaffa ambao ni sehemu ya Tel Aviv. Lakini wazee wa Yemen wameahidi kutangaza kwanza kwa operesheni kubwa dhidi ya Israeli katika siku za usoni, linaandika Times of Israel. Mnamo Oktoba 23 wazee wa Yemen walitangaza kuwa wanajiunga na vita vya Hamas ya Palestina dhidi ya Israeli. Mwezi Julai, ndege isiyo na rubani iliyotengenezwa na Irani ilirushwa kutoka Yemen na kuanguka Tel Aviv na kuua mtu mmoja, lakini pia kujeruhi watu 10. Vita bado vinaendelea huko Ulaya Mashariki, lakini bado vinaendelea Mashariki ya Kati. Kama nilivyokuambia mwanzo, amani au mustakabali wa amani ya dunia bado unamtegemea sana mtaalam Donald Trump. Huyu ndo ataweza kukomesha baadhi ya mambo na baadhi ya vitu vikae sawa, kwa sababu Trump, mnakumbuka kwenye utawala wake wa ile miaka 5 dunia ilikuwa imetulia, hakukuwa na vita hivi vya huku mara huku, mara Marekani kajipeleka Israeli, mara Marekani kajipeleka Ukraine, mara Marekani kajipeleka Taiwan, mara Marekani Afrika tena naye yuko tena. Yani hakukuwa na hizo songo mbingo, hizo nginja nginja hazikuwepo wakati wa utawala wa Donald Trump. Ndio maana nikasema amani ya dunia hii iko mikononi mwa Donald Trump. Kwa tunawaomba wa Marekani waweze kumpigia kura Donald Trump ili kuepusha haya majanga. Hata uchumi wenyewe tu wa Marekani umeshuka sana, yani kwa sababu kodi za Wamarekani ndizo zinazochukuliwa kwenda kupelekwa nini, kupelekwa huko kwenye uwanja wa kivita. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika na IBM Channel kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Nawashukuru.